Mheshimiwa Rais, mimi naitwa Nasibu Abdul almaarufu kama Diamond. Nadhani watu wanashangaa kwa nini leo najitambulisha kama naitwa Nasibu Abdul. Mheshimiwa Rais, miaka 10 nyuma wakati unaingia madarakani nilikuwa natambulika kama Nasibu Abdul kabisa. Hata nikipita kichochoroni hakuna mtu ananifahamu hata mtu mmoja kabisa. Lakini katika kipindi chako chote nafurahi kusema kama moja ya tunda ambalo limetoka katika uongozi wako ni Diamond, na maana katika kipindi kile mimi nimetokea hapo, na kiukweli kabisa ni zao na sifa kubwa ya nchi yetu hii. Kushukuru sana mheshimiwa. Na naamini sio tu mimi bali vijana wengi wa katika sanaa tofauti tofauti wametoka katika kipindi chako ambacho kwangu mimi naona ni sifa nzuri na maendeleo katika taifa letu. Mheshimiwa Rais, nataka nirudishie watu nyuma kidogo kwa wasanii wenzangu na watu wengine. Niwakumbushe wakati naanza mziki, nakumbuka kipindi mimi natoka toka ndo mheshimiwa unaingia katika awamu yako ya pili, kukawa kuna kampeni zinaanza pale, mimi ndo nachipukia pale. Lengo na madhumuni ya kutaka kuhadisia story hii ni kuambia vijana wenzangu kama tuache kulalamika lalamika kitu kidogo, si kiongozi akifanya afanye hivi na hivi na hivi. Lazima tuoneshe juhudi zetu wenyewe ili mheshimiwa au viongozi wengine watuone, iwe rahisi kwao kutufanikisha. Nakumbuka mwaka 2010 wakati zile kampeni zinaanza, mimi ndo kwanza nachipukia, nimetoa nenda kamwambie. Kumbuka mkutano wa kwanza ulifanyika viwanja vya Jangwani, nikajipenyeka penyeka nipate angalau nafasi tu ya kuperform pale, na kweli nikapata nafasi, lakini kwa bahati mbaya au nzuri nikawa nimepata tu nafasi ya kuperform pale na sio sehemu zingine. Nikasema da, kiukweli kabisa mimi nikiperform katika sehemu kama hizi zitanitengenezea mazingira mazuri, lakini pia kuna riski nitaipata, na mimi ndo kwanza nimeanza. Nikasema nitafanyaje? Nakumbuka baada ya show nilikuwa na show Moshi. Nikasema sasa wenzangu wameenda Mwanza, mimi nafasi sijapata. Mheshimiwa, nilikata ndege kwa gharama yangu nikaja Mwanza. Baada ya kufika Mwanza nikajiingiza ingiza mpaka huko pale kwenye uwanja pale kunafanyika kampeni. Walivyoniona baadhi ya viongozi wasema, wakaniambia wewe si msanii? Nikamwambia basi utapanda. Nikasema nitapanda. Mheshimiwa, nilivyopanda balaa nilifanya pale, wakati nashuka nikasikia naambiwa Diamond, Mheshimiwa Rais anasema nataka upande tena. Sikuamini, sio mnafiki. Lakini yote najitengenezea mazingira, najisogeza sogeza kwa mheshimiwa ajue kama kuna mtu anaitwa Diamond. Basi mara pili nikapanda tena, nilipopanda nikafanya vizuri zaidi. Nashuka nikamwambia mheshimiwa, nakwambia ukamsalimie. Nikawa natetemeka mwili mzima. Nikaenda nikamsalimia. Baada ya kumaliza pale nikajua kabisa nimefanya vizuri, nikajifanya kama natingisha. Jamani mimi narudi Dar. Akaniambia wewe, si tunaenda Musoma. Nilipofika Musoma nikapata bahati kabisa ya kula dina na mheshimiwa kwa mara ya kwanza, na zile picha mpaka leo ninazo. Sababu ya kuhadisia story hiyo fupi ni kusema kwamba vipaji tupu haviwezi kutosheleza, lazima na sisi tuongeze juhudi ili viongozi watuone, tusibaki tu maskani tunalalamika kwamba wafanyi hivi wafanyi hivi, ile hali sisi wenyewe hatujitutumui ili kuwarahisishia. Hiyo ndio pointi yangu ya kusema hivi. Mheshimiwa, pamoja na kuwa Mwenyezi Mungu amenijalia kipaji cha kuimba na kadhalika, lakini naamini mchango wako ni mkubwa sana wa kusababisha mimi kuwa hapa pamoja na vijana wenzangu ambao ni wasanii, kwa sababu ulitupa nafasi, ulituaminisha, ukatupa jukwaa na kusema kama vijana wangu mnaweza, onesheni kazi, na kazi zetu sasa hivi zinaonekana kuliko zamani. Uongo kweli? Pengine unaweza ukaliona neno lako sio kubwa sana ukisema vijana wangu wanafanya hivi na hivi, vijana wangu chezeni au fanyeni hivi, lakini kwetu sisi ni kubwa sana sana, na linatupa moyo na kutufanya kwamba tujitume zaidi. Na hapa unajua, unapokuwa katika hafla unafanya kitu ili hali unajua kabisa kama hichi kitu unachokifanya mkuu wa nchi ananitazama, unaongeza juhudi sana na unakuwa una moyo wa kufanya kazi sana. Mheshimiwa, umetumotivate vijana wengi sana na tunajituma, na naamini kabisa ulichokifanya Ndio mazao na matunda tunayoona sasa hivi ya muziki wetu na baadhi ya sanaa zetu zinafanya vizuri kabisa Afrika na ulimwenguni. Mheshimiwa, nisingependa nikuchoshe sana, nikupe hongera nyingine kwa sababu tumepata maendeleo mengine leo. Kijana wako nimepata mtoto wa kike. Katika miaka hii 10 ya mheshimiwa na mtoto nimepata, jamani, si maendeleo kwenye nchi haya. Mheshimiwa, mtoto amezaliwa leo lakini amepata endorsement leo leo karibuni milioni 50 katika duka tu la kuwa anadhaminiwa kama mtoto anavalishwa na hilo duka. Mheshimiwa, sio maendeleo hayo jamani? Mheshimiwa, mtoto wa kwanza amezaliwa, amefungua akaunti yake ya Instagram mpaka sasa hivi imevunja rekodi na watu wanafika 50,000. Sio kitu cha kawaida kabisa. Kwa katika Afrika ndio mtoto wa kwanza huyo alipata followers wengi Afrika nzima, anatokea Tanzania. Si maendeleo hayo? Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana. Nakuomba nikuache niwakaribishe wenzangu. Asante sana.